Tunapoadhimisha miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, hapana shaka kukumbuka pia miaka miwili tangu kumpoteza aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Kama tunavyofahamu, kabla ya kifo cha Dr. John Pombe Magufuli aliacha miradi kadha wa kadha ikiendelea katika mkoa huu wa Mwanza. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na mradi wa daraja la Kigongo Busisi, kilomita 3.2, zaidi ya bilioni 700 zimelala hapa, na ujenzi mpaka hivi sasa umefikia asilimia 70. Sanjari na daraja hilo pia tumeona ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kilomita 341 Mwanza Isaka, pesa kibao zaidi ya trilioni 3.06 nazo zimewekezwa hapa. Na ikumbuke kwamba reli hii kipande cha Mwanza Isaka kimewekewa jiwe la msingi na Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni miezi takriban mitatu tangu kumpoteza Dr. John Pombe Magufuli aliyeasisi ujenzi wa reli hii. Tumeona uwekezaji katika Ziwa Victoria, ujenzi wa meli kubwa na ya kisasa zaidi ya bilioni 109. Tayari zaidi ya asilimia 80 meli hii imekamilika na hivi karibuni tu imeingizwa ziwani kwa ajili ya kufanya matengenezo au marekebisho ya mwisho ya kiufundi, na huenda miezi michache ijayo meli hii ikaanza kufanya safari zake kati ya Mwanza, Bukoba, lakini pia katika nchi za Uganda na Kenya. Kwenye sekta ya afya tumeona uboreshaji wa huduma katika hospitali ya kanda ya Bugando, lakini pia hospitali ya rufaa ya Sekou Toure. Viongozi hawa pia wataendelea kuenziwa, hasa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amewekeza ujenzi wa vyumba vya madarasa zaidi ya 900 katika mkoa mzima wa Mwanza, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza na ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja huo wa ndege pia zitabaki kumbukumbu kwa wakazi wa Mwanza kwa viongozi hawa wawili. Vituo vya mabasi vikubwa, kituo cha mabasi Nyegezi ambacho mpaka hivi sasa zaidi ya asilimia 90 ujenzi wake umekamilika, lakini pia kumbukumbu itaendelea kusalia kwenye ujenzi wa kituo cha mabasi Nyamhongolo ambacho hivi sasa kinaendelea kutumika na kuwanufaisha wakazi wa mkoa wa Mwanza, lakini pia mikoa mingineyo. Hii yote ni baadhi tu ya miradi ambayo kwa namna moja au nyingine italeta tija katika uchumi wa mkoa wa Mwanza, lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla. Hayo ni katika kutimiza miaka miwili ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumbukizi ya kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Innocent Alois wa Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.